Mwaka 2014 Habibu Mchange ulituhumiwa kutaka kulipua helikopta iliyokuwa imembeba katibu mkuu wa Chadema kwa wakati huo Dr.
Helicopter.
Wilbrod Slaa na katibu mkuu kwa sasa ndugu John Mnyika. Kwa nini ulitaka kutoa roho za binadamu ama uhai wa binadamu wenzako kwa vipande 30 vya fedha, Habibu Mchange?
Tulifanya interview debate. Nilikuwa mimi na Mnyika. Star TV tulikuwa Dar es Salaam. Alikuwa anatuhoji mzee Angalieni Mpendo. Tulikubaliana baada ya interview ile tusiongee tena hilo jambo, kwa maslahi ya Mnyika, kwa maslahi ya Chadema na kwa heshima ya chama changu nilichopita. Naomba nisiongee kwa sababu hilo jambo linafukua mambo mengi sana mabaya ambayo Chadema wamefanya. Kwa naomba niwaspare kwenye hilo.
Lakini ulikuwa umedhamiria kufanya hivyo kwa nini?
Tulifanya interview mwaka 2014. Mimi, Mnyika, Star TV, Dar es Salaam. Aliyekuwa anatuongoza alikuwa ni mzee Angalieni Mpendo. Kule Mwanza alikuwa Ivona Kamuntu. Baada ya interview ile tulikubaliana kwa maslahi mapana ya Chadema, kwa maslahi ya, kwa heshima ya mimi na Mnyika, heshima ya mimi na Mbowe, heshima ya Mnyika na Zitto na Mbowe, tusilizungumzie tena hilo swala kwa sababu linavua nguo chama kikuu cha upinzani. Hilo swala linaunganika na mambo mengi, sijui mauaji ya Arusha 2011, mauaji ya marehemu Mwangosi, utekwaji wa kina Joseph Yona Watemeke, mwaji wa tindikali kwa kina huyu Musa Tesha, mengi, kifo cha Chacha Wangwe, mengi hapo humo kwenye hilo jambo. Tukaombana kiwanaume, comrade, kitu tufanyeje? Tuifunge. Kwa sababu Mnyika hajasema popote kuhusu hilo swala, naomba nilifunge, nisiseme tena.
Lakini kwa mbalimbali unaonekana hilo jambo ulilidhamiria
Kwa kama mimi naweza kuwa na miliki bunduki inaweza kulipua helikopta.
kama ambavyo wamesema.
Yaani kwamba mimi naweza kuwa na mfumo wa kulipua helikopta. Inawezekana wewe unavyoona. Sawa. Ila sisi kwa sababu una wanaume tulikubaliana tusiseme tena. Na nimekutajia scenario ambazo ile swali linafumua. Nimesahau mpango wa kumuua Zitto Morogoro, akafa Arizona mwandishi yule muuza magazeti. Mengi sana yapo kwenye hilo dude.
Pengine watu wanaweza wakaona kwamba ndiyo sababu unaichukia Chadema, Habib Mchange.
Nimeambiwa tumekubaliana, hapana. Kuna namna pia. Hapana, mimi sichukii Chadema. Sichukii Chadema.
Unaipenda Chadema.
Kuna namna ambavyo tunatakiwa kama gentleman vitu viache. Hiyo mimi naliacha. Sitalisema popote. Na nilimwahidi Mnyika silisemi tena. Nilimwahidi mwenyekiti Mbowe silisemi tena.
Ilikuwa na ukweli, haikuwa na ukweli.
Nimeshasema siwezi kulizungumzia, tushakubaliana. Gentleman talk.
Lakini unahisi kwamba
Muite kwanza Mnyika. Nimekuomba muite Hecha. Muite Mnyika. Aseme. Akisema na mimi nitasema. Asiposema sisemi.
hivyo hauko tayari kujibu tuhuma hizi kubwa ulizotumiwa.
Siwezi kulizungumzia. Siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia.
Watu waamini nini sasa?
Waamini kwamba mimi na kina Mnyika tulikubaliana kutoongea tena hilo jambo.
Kwamba zina ukweli?
Sasa hiyo perception bro. Perception.
Inakuumiza kwa namna yoyote ile?
Hapana.
Unafurahia?
Naona kwa sababu najua kinachoendelea, kwa hiyo siumii. Ningekuwa sijui kinachoendelea ningeumia.
Unaweza ukaisema kidogo. Ukasema kidogo hizi tuhuma.
Nini? Kuhusu nini?
Usiingie ndani lakini kidogo.
Tumekubaliana tusiseme.
Tafadhali.
Yaani ili niseme chief aje Mnyika kwanza afute kauli. Nakiri kwa mimi nilikuwa mwanachama wa Chadema. Nakiri kwamba mwaka 2014, 13 kulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa Chadema kati ya Zitto na Mbowe. Nakiri kwamba mwaka 2011 mimi niligombea wenyekiti wa Chadema wa vijana na Heche. Nakiri kwamba tumefanya siasa za kila namna kwenye Chadema kutafuta dola kuiongoa CCM. Hatukuweza. Nakataa kusema lolote kuhusu jambo.
Kwa hiyo tuamini ya kwamba wewe na Mnyika mna siri kubwa ya uhalifu ndani ya Chadema.
Kwenye hilo tumefunga. Ukiona ni uhalifu sawa, lakini sisi tumeona tusiseme.
Lakini kupanga kulipua helikopta sio jambo dogo.
Sasa nimepanga na nani? Labda tafuta ndio panga naye mmoja. Kwa sababu ili upange sasa mwana wenzako.
Ndio hiyo nilitaka kujua kwamba ina ukweli haina ukweli, lakini hutaki kusema.
Nilipanga na nani sasa? Siwezi. Si unaruhusiwa mtu kuto kusema ni yake kihabari.
Hata kama
Mtu anaweza aseme no comment. Niseme hiyo.
Kwa hiyo na wewe Kwenye hili tuhuma za kulipua helikopta, no comment.
Tulikubaliana na Mnyika tusiseme chochote.
Kwamba msiweke comment yoyote.
Tusiendelee na hilo.
Na kumekuwepo na mchakato wa kutaka kuleta amani ndani ya taifa na kurekebisha yale yaliyoharibika kwa maana ya maridhiano.
Ndio. Ndio.
Unafikiri ni sahihi kwa Chadema kuwa sehemu ya maridhiano haya ambayo yanatakiwa kuleta umoja wa kitaifa?
Mimi mtazamo wangu nafikiri maridhiano yayo ya Tanzania. Sisi wa Tanzania tumekoseana wapi? Kama papo tunaweza tukaridhiana.
Wewe kwanza unahisi Watanzania wamekoseana wapi?
Ndio nimekwambia tujiulize kama papo tunaweza tukaridhiana. Mimi sioni tupokoseana.
Nikuulize wewe. Kwa hiyo hakuna haja yoyote ya maridhiano.
Naona kuna mivutano. Nisikize vizuri. Kuna mivutano ya wanasiasa. Wanasiasa ambao wanalazimisha wananchi wadai maridhiano. Wananchi wanataka kuridhiana na nani? Kwenye nini? CCM kama ana ugomvi na Chadema, kuna vitu havielewani, wakaridhiane wao. Sisi wa Tanzania hatuna shida. Ndio maana mimi na wewe tuko hapa tunajadiliana saa hizi. Hakuna hoja. Maridhiano ni umemsikia mwananchi gani? Twende saa hizi site hapo Tandale tukasikie mwananchi anazungumzia maridhiano. Maridhiano ni masuala, na tunapofeli hapo sisi kama taifa. Wanasiasa wanatamani hoja zao ndio ziwe za wananchi. Wanasiasa wanatamani matamanio yao ndio yao ya wananchi. Mimi ukiniambia kuhusu maridhiano nje ya korido za wanasiasa sijasikia. Mimi nasikia wananchi wana hoja zao, wanataka vitu vyao, wananchi wana matamanio yao.
Kwa hiyo hakuna haja ya maridhiano.
Kwa wanasiasa waridhiane. Yaani kama CCM, ACT wakitaka kuridhiana na Chadema waridhiane. Lakini kuita maridhiano ni mahitaji ya Watanzania, huo ni uongo
Wewe unaunga mkono maridhiano hayo au yaungi mkono?
ya wanasiasa. Kama wanaona wamekoseana sehemu waendelee. Lakini kwa wanasiasa ndio mimi chama changu sioni kama kina shida.
Chama chako kupitia kwa mwenyekiti wako na rais wameeleza kwamba chama chako kwa maana ya mwenyekiti wa chama chako na rais wa Tanzania Dr.
Sisi chama changu mimi kinaongoza, kimeshinda urais.
Samia Suluhu Hassan, hata makamu wa rais mara kadhaa wamesema jambo la kwanza ni kufanya maridhiano ili kurekebisha pale palipoharibika.
Ndio. Yaani kwa lugha nyepesi,
Wewe kwako unaona hayo yote hayana maana, Habibu Mchange?
kwa lugha nyepesi, kwa mtazamo wangu, rais wangu na wasaidizi wake wanawaonea huruma vyama vya upinzani, wameamua kuwasaidia.
Sio haki yao kupata hayo.
Unaridhiana kwenye nini?
Wewe unaamini ya kwamba hakuna mahali kama taifa limekwazana?
Taifa lina shida gani blaza? Kwenu wapi? Si Rorya? Watu wa Rorya wana shida ya maridhiano. Wana Chadema wa Rorya, wana CCM wa Rorya, sio wana Rorya. Maridhiano ni shida ya Chadema, CCM, sio wa Tanzania. Nenda kafanye CCM ndio chama chenye wanachama wengi. Tunaambiwa tuna wanachama milioni 13. Kwa hiyo ukijumlisha wana CCM, wana Chadema, wana CUF, hawafiki nusu ya Watanzania. Kwa hiyo ukisema maridhiano ni ajenda ya Watanzania unakosea. Maridhiano ni ajenda ya wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa wao wanaamini, na ndio maana wengine wakagoma kugombea kushiriki uchaguzi, wanataka wabembelezwe. Kwa hiyo mimi ukiniambia kama kiongozi wangu wa chama ameridhia, nafurahi kwa sababu namuona anawahurumia wapinzani wake, anataka waendelee kushiriki siasa. Kwa hiyo kuna maeneo wanashindwana, basi tufanye hiki, lakini sio ajenda ya Watanzania.
Ni jambo gani ambayo Chadema wanafanya ama wanalisema ambalo wewe kama Mtanzania na kada wa zamani wa chama hicho ukiona unaona katika hili lina tija, watawala wanapaswa kulifanyia kazi?
Kwa sasa hivi labda kutaja tu jina lao ndio yenyewe inaweza kuwa na tija, ndio watakuwa wanaongea ukweli. The rest wanaongea uongo tu. Kwa sasa hivi wanaongea uongo, sio wa kweli. Kwa hiyo hakuna chochote chenye tija. Ukiondoa kutaja jina lao ndio wanaongea ukweli kwamba Chadema ndio hivyo hivyo ndio ukweli.
Wanasema
The rest uongo mtu.
Habibu Mchange,
Wanatengeneza uchochezi, wanatengeneza vurugu. Sasa wewe una tija gani hii tija? Wewe makamu mwenyekiti anakuambia nchi kakae chini ya wakoloni. Tija hiyo? Akili timamu kabisa, unaona mtu makamu mwenyekiti anasema nchi yetu ikae chini ya EU. Sisi mwaka 1900 baada ya vita vya kwanza vya dunia tuliwekwa chini ya uangalizi wa League of Nations.
ni kauli yake hipi ambayo aliitoa ama aliyowahi kuisema Heche yenye tafsiri ya kuirejesha Tanzania kuwa nchi ya koloni ama koloni la wazungu?
Kusema tuwe chini ya mashirika ya kimataifa. Unajua mashirika ya kimataifa?
Unajua kusema chini tu chini ya EU, yani sisi kabisa tumefika level kuwa chini ya EU. Wewe unaona ni sawa bro? Unaweza ukanitajia modo. Unajua duniani hapa kila kitu kina modo yake. Modo ya nchi moja ambayo imewahi kuongozwa na mashirika kama alivyotaka Heche. Unasema hao wanatakia mema nchi yao. Yaani sisi leo hii Star TV hii ichukue komandi kutoka EU, yani ichukue komandi kutoka Ubelgiji. Sisi Jamvi Langu la Habari lichukue komandi kutoka Sweden. Chadema wenyewe wachukue komandi kutoka nje ya nchi. Sisi tuna ardhi, tuna watu, tuna serikali, tuna vyama vya siasa, tuna kila kitu. Hatuna uwezo wa kujiongoza. Sasa unafikiria watu wapo sawa sawa? Unaweza ukasema hao watu wa kuamini eti wajadiliane. Hao watu ambao wanaamini ili uchaguzi uwe sawa lazima wao wagombee.
Miaka 64 ya uhuru, hapa tulipo tumewahi ama tumechelewa?
Tuko sawa, tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Kama hujasafiri kuona dunia ilivyo, unaweza ukaona umechelewa.
Sisi Tanzania ni nchi ya tatu duniani kuwa na vyanzo vingi vya maji.
Ndio.
Sasa hivi tunashuhudia hali ngumu ya upatikanaji wa maji katika jiji hili, katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani, hata maeneo ambako kuna vyanzo vingi na vya karibu vya maji.
Ndio. La Dar es Salaam. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika miaka 64 ya uhuru, unadhani taifa letu bado linapaswa kushuhudia haya tunayoyashuhudia
Kwenye context ipi sasa?
kwenye kukosa maji katika jiji kubwa kama la Dar es Salaam yapata wiki tatu?
Ndio. So wamesema maji yanatokana na kukauka kwa sources za maji. Wao wamesema sababu za maji kuchelewa, kupungua. Vyanzo vinavyowapatia maji watu wa Dar es Salaam vimepata shida. Swali la mimi tuulizane, je, ni sawa kutegemea hivyo vyanzo?
Na ndilo ninalokuuliza kwamba katika miaka 60 ya uhuru tunapaswa kweli kutegemea vyanzo vya, maanake kutegemea mvua kunyesha ndio tupate maji.
Hilo tunaweza kujiuliza. Sasa maji, swala la maji na swala la umeme ni technical. Leo ukienda Kimara Bonyoko kwa mfano, au tuende kwetu Kigamboni, leo ukienda Pemba Mnazi kwa mfano, utakuta nyumba zilivyo. Ukija miaka 4 mbele utakuta nyumba zimebadilika. Sasa siwatetei mimi watu wa maji, lakini ukuaji wa jiji kama Dar es Salaam na uratibu wa huduma za miundombinu havichangamani. Yaani spidi ya kukua kwa watu. Ukisoma sensa mwaka 2002, mwaka 2012 tulikuwa watu milioni 3.6. Mwaka 2022 tunaambiwa tuko watu milioni 6. Unaona ile speed ile 10 years tunavyokuwa Dar es Salaam. Kwa sababu kila mtu Tanzania anatamani kuja Dar es Salaam. Kwa mimi nawaonea huruma kwenye hilo tu kwamba level ya ukuaji wa jiji, spidi, na watu hawakuambii. Utasikia watu wameshahamia, washajenga huko wanadai maji. Watu washajenga huko wanadai umeme. Na ni kazi ya serikali kuwapelekea. Kwa hivyo serikali wanapambana kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha wanapelekea huduma, lakini hali ya ukuaji inawapasa serikali watengeneze vyanzo vya uhakika vya maji.
Habib Mchange, we will keep watching that story.
Nakushukuru. Asante sana.
Nakushukuru.